Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini na UNDP wanatekeleza mradi wa kupambana na uhalifu katika bahari na maziwa makuu. Moja ya kazi za mradi huo ni kutoa mafunzo kwa wavuvi wadogo wadogo katika wilaya Mafia, Pangani na Bagamoyo ili wavuvi wanaovua dagaa waweze kuzikausha vizuri dagaa zao kwenye mtambo wa kisasa na kuongezea thamani bidhaa hiyo. Mratibu wa mradi huo Meja Hassan Mrisho ameeleza lengo kuu ni kuhakikisha wanawakomboa wavuvi na wachakataji wa dagaa wilaya Mafia na kuwapanulia soko la uhakika pamoja na kuongezea maradufu thamani ya bidhaa hiyo.
Tulitembelea vikundi mbalimbali vya wavuvi na wachakataji kwa ajili ya kupata maoni yao juu ya mahitaji halisi wanayohitaji katika mradi huu. Na leo hii ni mwendelezo wa ziara yetu ambayo tulifanya mwaka 2021 ambayo ina lengo la kutoa mafunzo kwa vikundi vya wachakataji na wavuvi ili kuwawezesha kiuchumi katika kukuza biashara yao hii ya uvuvi katika nyanja zote tatu za uvuvi, uzalishaji, processing pamoja na kutafuta soko la nje. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza mradi huu na tunatumai kwamba mafunzo haya leo yatafanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani ushirikiano ambao tumeupata hapa kwa vikundi hivi umetupa moyo, umetupa nguvu. Kwa hiyo tunazidi kushirikiana nao mpaka hatua ya mwisho. Tunahakikishia kwamba tulilowaletea hapa, mafunzo ambayo tunawapa hapa leo yatawabadilisha kutoka katika zile shughuli ambazo wanazifanya na kufikia yale malengo ambayo wanayatarajia. Kwa hiyo siku mbili ambazo tunazitumia hapa zitaonesha tofauti hapo kabla na sasa hivi.
Mafunzo hayo ya siku mbili yatazingatia kutoa elimu ya umuhimu wa kujiunga na ushirika pamoja na namna halisi ya usimamizi wa fedha na kuzitunza ili waweze kunufaika zaidi.
Tuko hapa Mafia kwa lengo la kuwezesha vikundi vya wavuvi na shirika zilizoko hapa zote kuweza kukopesheka na kuweza kupata maarifa sahihi ya usimamizi wa fedha. Tumekwisha kufanya utafiti, tukaja tukagundua maeneo ya Mafia kuna uzalishaji mkubwa sana wa dagaa, lakini moja, wana changamoto ya teknolojia ya kuchakata hizo dagaa. Pili, wana changamoto ya shirika walizonazo. Tatu, uwezo wa kukopesheka hawana kwa sababu ya namna ya vikundi vilivyoundwa. Kwa hiyo tumekuja kuwaelewesha ni namna gani wawe pamoja, namna gani waweze kukopesheka na kuwaonesha ni sehemu gani wanaweza kukopa. Serikali imefanya mambo mengi sana kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Leo sisi Chuo cha Mipango tumeshirikiana na wenzetu wa UNDP Tanzania na ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha suala hili linafanyika vizuri na kwa utekelezaji mzuri. Mpaka sasa hivi tumekwisha andika andiko liko mwishoni la kuweza kuleta mtambo wa kuchakata dagaa. Tunategemea tumuone mwenzetu TADB aweze kutoa hizo hela kwa kushirikiana na ubalozi wa Japani kuhakikisha swala hili linakamilika.
Mafunzo haya ni sehemu ya yale ambayo yamepatikana kutokana na ule uchambuzi yakinifu ulipofanyika, na ikaonekana kuna baadhi ya maeneo ambayo yanatakiwa yawezeshwe. Sasa tunachokifanya hapa sasa hivi kwa ajili ya mafunzo tunajaribu kuonyesha umuhimu wa kuwa na uongozi uliothabiti katika vyama hivi, lakini na kwa wote washiriki waliopo tutajaribu tutakwenda kugusia zaidi juu ya elimu ya fedha na usimamizi wa fedha. Tutapitishana nao kuona namna ambavyo masuala ya fedha wanapaswa kuyazingatia katika shughuli zao, na kwamba wasimamie kwa namna ipi, na kama ni mkopo, mkopo unatolewaje, unachukuliwaje, na kwamba je, lazima uchukue mkopo, na unapochukua uchukue mkopo kwa kiasi gani. Hayo yote yatakwenda kujidhihirisha katika mafunzo, na kwamba wanapotoka sasa, hata kama ni mkopo wote watakaoendelea kuufikiria, iwe tu katika shughuli zao za umoja wao, ushirika wao, Lakini hata kwa mtu binafsi tuna imani kwamba haya mafunzo yatakwenda kuwasaidia.
Baadhi ya waliopatiwa mafunzo hayo wameishukuru ofisi ya Waziri Mkuu, Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini na UNDP kwa kuona haja ya kuwafikia kisiwani Mafia na kuwapa mafunzo yatakayowasaidia kwenye uchakataji na uvuaji wa dagaa, pamoja na kueleza baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Tuko hapa kwenye mafunzo, lakini shukrani kubwa kwanza tunatoa shukurani kwa ofisi ya Waziri Mkuu na Chuo cha Mipango kwa kuwezesha mafunzo haya, na haya mafunzo tunaomba yawe endelevu. Yanapokuwa endelevu yanatuwezesha zaidi kupata elimu zaidi katika shughuli zetu. Kwa hiyo na yasiishie hapa tu, kwa sababu ili tupate bidhaa bora sawa na soko bora, lazima tupate bidhaa bora ambayo ni zana bora za uvuvi. Kwa hiyo mafunzo yaende mpaka kwa wavuvi wetu, sisi wachakataji, na vifaa pia serikali tuwezeshe kupata vifaa bora zaidi za uvuvi ambazo zinaweza zikavua kwenye maji mengi sawa, zikaweza kufanya procedure zote vile vifaa ndio tunavyovihitaji zaidi. Kwa hiyo hili tunalishukuru na tunaomba ya mambo yaendelee zaidi, yawe ni kila mara, yasiwe tu kwa wakati mmoja kwa zaidi ya miaka 10.
Mimi nikiwa kama mvuvi, yani nataka serikali ituboreshe wavuvi, kutupatia zana za uvuvi zilizopo na uwezo mkubwa kwenda kutafuta dagaa nje ya hapa Mafia, ili tuweze kupata dagaa kwa wakati na tuweze kuzileta hapa, tuweze kuzianika ili dagaa letu liwe na soko, kwa sababu dagaa ambalo tunalivua sisi hapa Mafia kwa vyombo vidogo vidogo linakuwa halina ubora. Kwa hiyo tutapokuwa tumepata zile boti kubwa ambazo zitakuwa zinatufikisha sehemu ya mbali kwenda kuvua dagaa tukazileta kwa wakati, basi na sisi tutakuwa tupo tumekaa vizuri kwenye vikundi vyetu au vyama vyetu vya uvuvi.
Sosi kubwa ambayo sisi tuliokuwepo nayo hapa Mafia ni vyombo vya uvuvi. Vyombo vya uvuvi hususan tulivyokuwepo navyo ni vidogo, havina uwezo wa kwenda nje. Kwa hiyo kama tutakuwa tunapata vyombo vikubwa zaidi vyenye uwezo mkubwa, sisi tunaweza tukafanya kazi vizuri, kwa sababu tunaenda deep sea nje na kule kunahitajika vyombo vya nguvu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupata dagaa kwa wingi na tuna uwezo wa kupata dagaa kubwa nene na linaweza kuboreshwa hata tukauza nje likawa na market zaidi.
Leo ni siku adimu sana kwa upande wa kwetu. Kwanza nipende kuishukuru serikali kwa namna moja ama nyingine kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu kwa mikakati mizito anayoipanga kwetu sisi kwa upande wa ukanda wetu wa Pwani. Lakini vile vile ni washukuru wawezeshaji ambao wamefika hapa kwetu Mafia katika shughuli zima ya ukamilishaji wa mradi wa miaka mitatu iliyopita. Nakumbuka walikuja mwaka 2021 mwezi wa 4 katika changamoto ya ukaushaji wa dagaa au uchakataji wa dagaa. Niwapongeze sana kwa malengo ambayo walikuwa wametuwekea na malalamiko yetu yameanza kufanywa kazi, na sasa zile mbinu zetu au ule utaratibu wetu unaanza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine, matunda mazuri yanakuja. Si muda mrefu mitambo hiyo itafika kwa ajili ya ukaushaji wa dagaa. Sina la kusema mengi, ila nawashukuru sana tena sana, maana tunapata semina ya ukaushaji wa dagaa kwa sababu soko lilikuwa adimu la ukaushaji wa dagaa. Inafika kipindi cha masika kwamba hapa inakuwa shida kwa upande wetu kwa namna moja ama nyingine katika kutafuta soko na kufika malengo ya lile dagaa. Lakini kuna changamoto ambazo zipo, sio dagaa tu, hata samaki nao kwa upande wetu ni shida. Tuna soko moja tu la Tampeska ambao ni wanunuzi wakubwa wa samaki. Akina mama wanapata tabu kwa namna moja ama nyingine kutokana na ukakasi wa bei. Mara akipeleka anaambiwa shilingi 7,000, mara akipeleka anaambiwa shilingi 4,000. Basi na hili na wakabidhi tena kwao.
Shughuli yangu ni ununuzi wa samaki. Tunauza samaki wabichi, tunakausha samaki, tunatengeneza ng'onda, tunapeleka kusini. Kwa hiyo nasi tuna kilio chetu, tunalia, hatuna mitaji, mitaji yetu ni midogo. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa kilio hichi, mtusikilize maombi yetu. Wengine ni mitaji yetu midogo, kwa hiyo inabidi ikuzwe.
Cha kwanza kabisa natoa shukurani kwa uongozi wa serikali kwa kuja kututembelea na kutupa mafunzo. Ila la pili, sisi wamama tunalia sana na kununua samaki na sehemu ya kwenda kuuzia. Viwanda ni vichache, tunakwenda kuuza samaki, tunakuwa tunanunua samaki bei ghali, tukienda kiwandani tunakwenda samaki unaambiwa bei wameshuka. Kwa hapo huwa tunayumba, misingi yetu huwa inaharibikiwa kabisa. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie, tuongezee viwanda
Tunamuomba Mheshimiwa Rais atuwezeshe kwa mikopo, ikiwa isitoshe kina mama mafunzo tumeyapata. Hata kama ushirika bado hatujawa nao, inabidi tupate masomo kwa nguvu zote, waje watufundishe kwa vituo ili tuelewe, kwa sababu sisi watu wa kanda pwani tumebobea sana pwani, hatujasoma. Kwa hiyo inabidi tukae kwa kituo tuelewe, hata kitu tunachopewa tusivuruge vuruge, tukenda ndivyo sivyo. Kwa kuwa imekuja fursa nyinginewe ya kutokea kwa waziri mkuu, tunaomba hata sisi pia ushirika tutauweka, tutatafutana katika watu wanaotakiwa kuanzia 30 kwenda juu. Kwa hiyo tunaomba akiwemo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, ili jambo litolee macho Mafia. Tuna kilio kikubwa watu wa Mafia kuhusu mambo ya dagaa. Biashara yetu ingali ipo chini, hatujui masoko, hatujui tupitie wapi, hatujui tutokee wapi. Tukipata fursa kama hizo, tukiletewa hivyo vikaushio vya dagaa, tukionyeshwa masoko na bandari pia kuchangia matatizo yote Mafia, tunarudi nyuma kwa sababu pia ya bandari.
Mafunzo hayo yanafanyika ukumbi wa Lizu kata ya Kilindoni wilaya Mafia kwa muda wa siku 2 na yanatarajiwa kurudiwa mara kwa mara ili kuhakikisha lengo la serikali lililokusudiwa linafikiwa. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.